Malumo ukienda Ufaransa pale, sawa bana, ndio Harmonize kwa Tanzania hapa.
Maluma.
Yes. Na ndio maana hata dogo alikanyaga kwenye red carpet ya Grammy. Upo? Haya, Mwambino kasha tamani hiyo ndoto. Kashafika zaidi ya BET mara mwisho ameenda kuchukua Burna Boy. Kashafika red carpet ya Grammy Mwambino. Ana ndoto hiyo. Kwamba Mwambino madini yameisha, upepo umeisha, time imekata. Anashindana kuna matata kina Marioo. Niko sahihi na Mwijaku kwamba Mwambino anashindana na watoto. Mwambino alali usingizi kwa sababu ya hawa vijana watatu, 10 au wengi, hawa watatu hao. Wa kwanza Harmonize, wa pili Rayvanny, wa tatu Marioo. Hawa wamlazi usingizi. Hata siku hiyo moja. Wewe chukua hii. Na ndio maana kila kitu kikienda kwenye Komasava amekuja. Mara yuko na Pogba na yule mwamba, ile ni sehemu yake ya kula kula vitu kidogo. Kamkuta sio kwa ubaya, ni biashara. Lakini huko Mwambino umeshaondoka kwenye kiki za mchongo. Yeye Komasava tu yeye. Toka imeanza kutoka mpaka sasa hivi vijembe haviishi. Yeye utasema labda ameokota hii ngoma au labda hajiamini uwezo wake au labda anaona kabisa mbona wa madogo ananipiga KO, hii ngoma ndo kwangu mimi ndo itanifanya kidogo nianze kulala usingizi. Bado. Sawa bana. Bado watoto wadogo wanakugaragaza. Ninavyozungumzia hakuna matata, maana yake hakuna matata ni solo arts. Sijakwambia Sensema sio ngoma kali. Sawa? Sijakwambia hata nani Komasava sio ngoma kali. Sawa? Ila hakuna matata bonge la chupa kwa sababu lile goma limesimamiwa na mtu huyu mmoja.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Na baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote kuachia video yake ya Komasava, wengi wametoa maoni kwamba mwanamuziki huyo Diamond Platnumz amekuja kumfanyia figisu mwanamuziki Marioo mzee wa Biatamu ambaye yupo kwenye mahusiano na mtoto wa Kajala ambaye ni Paula yule. Nadhani wengi mnaona namna mwanamuziki Marioo mzee wa Biatamu anavyokimbiza kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, game ambayo imekuwa na ushindani mkubwa kweli kweli, kila mwanamuziki anajiona yeye ndio mwamba. Sasa je, ni kweli kwamba Diamond mzee wa Komasava amekuja kumfanyia figisu Marioo na kuizima video ya Marioo ya Hakuna Matata? Kwa hiyo Dingano atazungumza kama Diamond amekuja kumzima na kumfanyia figisu Marioo, basi Dingano atazungumza kila kitu hapa kwenye channel yako pendwa kabisa. Bwana Dingano, kama kawa.
Bana fresh.
Bwana, inasemekana kwamba Diamond amekuja kumfanyia figisu kijana wetu bwana Marioo ambaye sasa hivi naye jana aliachia video yake ya Hakuna Matata, video ambayo kwa muda mfupi ilikamata namba 1 on trending kwenye mtandao wa YouTube. Sasa nikaona nije kwako tuzungumze. Diamond amemfanyia figisu Marioo mzee wa Biatamu, mzee wa Hakuna Matata.
Mimi sio muumini sana wa figisu.
Sio muumini sana wa figisu Dingano, lakini unaonaje?
Sio muumini sana wa figisu. Ila kwangu mimi naona poa tu.
Poa kabisa,
Ya, kwa sababu ukiangalia hakuna matata kwangu mimi ndio bonge la goma.
bonge la goma, Hakuna Matata.
Kwangu mimi hapa. Sawa, yaani mimi ukiniambia ndani ya huu mwezi goma lako pendwa ni lipi, nitakwambia hakuna matata.
Huu mwezi Sensema umeitoa.
Yes. Nimekuambia hivi, goma langu pendwa hakuna matata. Sijakwambia sijazitoa ngoma. Kwani sina mangoma makali tu hapa. Lakini mpaka sasa hivi goma kali ninaloliona mimi ambalo liko linaendana na nchi yetu na mandhari yetu ni hakuna matata.
Sensema hapo imezimwa na Hakuna Matata, imezimwa na Komasava video.
Sijazungumzia Komasava, sijazungumzia Sensema. Nimekuambia ndani ya huu mwezi ngoma yangu pendwa ni hakuna matata. Sasa hayo unaongea wewe. Yes.
Maana yake kwamba hizi ngoma nyingine umeziweka kapuni,
Ndio maana nakwambiaje, sawa bana. Nimetoka kuongea hapa. Sawa bana. Mwambino wenu anashindana na watoto.
We watoto hao.
Mbona mnashindwa kunielewa kila siku ninapozungumza?
Watu hawakuelewi.
Ninapozungumza Mwambino aka Diamond upepo wake umeisha, tuelewane. Sawa? Ni kweli mshikaji kashafanya mambo mengi. Ni kweli tunamappreciate, sawa bana. Ni kweli kasha survive sana kwenye hili game, sawa bana. Lakini kwa sasa anatakiwa akubali kuwa legend, asigombane na hawa watoto.
Legend mwenyewe.
Akina Harmonize ni wa moto, bado ni watoto wadogo, bado ni vijana, upeo wao ni mkubwa kufanya kila kitu kwenye system za muziki. Sawa? Mshua tayari mdingano ameshapepea, upepo ushakata, nyota kwa nyota ishafifia kidogo.
Sure master.
Mwambino huyu sio Mwambino wa miaka 4, miaka 5 nyuma tunemjua sisi bwana. Umeelewa sijui? Leo hii Mwambino sio kuja kutupigia collab na huyo mtu, yani maana yake anajaribu kuipush Komasava. Yaani bado ameona haitoshi. Sawa? Ameona haitoshi wale, yani ameona South Africa wale hawajampush. Sawa bana?
Haya, kaenda kumchukua yule nani yule Mr. Nice wa Ulaya. Why? Ngoma itafika wapi? Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana tunasema anashindana na kina Marioo na kina Harmonize. Nimekuambia mara ya mwisho, msanii wangu pendwa wa kwanza ni Harmonize, wa pili Rayvanny, wa tatu Marioo. Unajua kwa nini nilikwambia hivi? Hawa ndio watu wanaomuumiza kichwa Mwambino. Hivyo unafikiri Mwambino swala la Rayvanny kupiga show Ulaya anaondoka na kijiji mataa na ngaa hivi, unafikiri anapenda? Yeye hajawahi kupewa surprise kama ile Ulaya. Wewe unafikiri ndio ile show aliyopiga Rayvanny mara mwisho ndio Mwambino angepiga ile show? Mpaka kesho anaposti. Tusingelala huu mji. Lakini usimuona watu wanaojua. Kimya, au sio bana? Yeye Komasava tu yeye. Toka imeanza kutoka mpaka sasa hivi vijembe haviishi. Yeye utasema labda ameokota hii ngoma au labda hajiamini uwezo wake au labda anaona kabisa mbona wa madogo ananipiga KO, hii ngoma ndo kwangu mimi ndo itanifanya kidogo nianze kulala usingizi. Bado. Sawa bana. Bado watoto wadogo wanakugaragaza. Ninavyozungumzia hakuna matata, maana yake hakuna matata ni solo arts. Sijakwambia Sensema sio ngoma kali. Sawa? Sijakwambia hata nani Komasava sio ngoma kali. Sawa? Ila hakuna matata bonge la chupa kwa sababu lile goma limesimamiwa na mtu huyu mmoja. Kwa nini ngoma isiwe kali na imependwa na watu wengi na imepita? Marais wa bunge wote wanacheza. Kwa hiyo tukisema Mwambino leo hii anashindana na kina Harmonize, anashindana na kina Marioo, anashindana na kina Rayvanny, mnatakiwa mtuelewe, sio kwa ubaya.
Kwani kuna watu hawaelewi?
Wa kwanza wewe. Wa pili kundi lao kule la Sudan Kusini. Hawaelewi hicho kitu. Sawa? Bosi wao akitoa kitu utasema labda ameokota dhahabu. Kumbe mtu yupo kwenye game zaidi ya miaka 18. Umesoma sijui? Unashtuka nini?
Baba Levo kasema
Shtuka kwa kina Marioo. Baba Levo nani bana? Baba Levo ataongea kitu gani? Ndio maana Mwijaku na nani? Ndio maana Mwijaku anamwambia bosi wako ukimwona anakosea msahihishe. Sawa bana? Sio kwa ubaya, si ndio bosi wako, si umesema baba yako ndio mama yako. Sasa kwa nini kuna vitu ambavyo sometimes vina shake? Au sio bana? Naona endelea kuvishikisha. Niko sahihi na Mwijaku kwamba Mwambino anashindana na watoto. Mwambino halali usingizi kwa sababu ya hawa vijana watatu, 10 au wengi, hawa watatu hawa. Wa kwanza Harmonize, wa pili Rayvanny, wa tatu Marioo. Hawa wamlazi usingizi. Hata siku hiyo moja. Wewe chukua hii. Na ndio maana kila kitu kikienda kwenye Komasava amekuja. Mara yuko na Pogba na yule mwamba, ile ni sehemu yake ya kula kula vitu kidogo. Kamkuta sio kwa ubaya, ni biashara. Lakini huko Mwambino umeshaondoka kwenye kiki za mchongo. Hizi kiki kipindi kile kuna goma moja hivi inaitwa Ni Bebe. Ni Bebe Bebe. Yupo Lava Lava, yuko Mbosso, yuko na Rayvanny mule. Au sio bana? Na ile yani kipindi kile ndio kilikuwa kipindi chao cha kiki za mchongo hiyo. Kiki kidogo tu ngoma inaondoka. Sawa? Wanakusanyika wote, kiki kidogo ngoma inaondoka. Na ngoma zao zilikuwa zinaondoka kwa sababu ya kiki. Huu sio muda wa kiki sasa. Huu ni muda wa vitendo. Ndio maana Harmonize anafanya vitendo, hafanyi kiki sasa hivi Harmonize. Wewe umeshamwona Harmonize sasa hivi anasema mimi na milioni 3 challenge. Hana hayo mambo. Lakini Komasava yani mimi naamini ile ngoma mpaka sasa hivi imeshachukua zaidi ya dola 10,000. Dola 10,000 20,000 imeenda Komasava. Huko Mwambino ushatoka, wewe ni bonge la msanii.
Hizo pesa ulikuwa unatoa za nini?
Za nini? Si ndo kama hivyo. Wewe unafikiri yule mpaka mula anakaa amechukua bei gani?
Darulo.
Kachukua kiasi gani? Alafu msanii kapotea Marekani hadi Afrika hamna anayemsikiliza. Wewe unamsikiliza Darulo toka lini? Wewe PTV lini unamsikiliza yule msanii wewe? Una nyimbo gani wewe ya kumsikiliza yule mwamba akakushawishika zaidi ya Chris, kwa nini zaidi ya kina Chris Brown, akina Nick Milly, akina Drake, ndio Wanyamwezi ambao wamebakia sasa hivi Marekani. Wana ushawishi wao mpaka sasa hivi. Drake kutoa naye bakola, wewe mwanaume. Unaenda hadi kuzimu, inasikika hiyo ngoma.
Drake.
Drake, Chris Brown, ngoma lazima iende. Hata Nicki Minaj mwenyewe tayari Nicki Minaj mwenyewe kashakauka tayari.
Nicki Minaj.
Nicki kashakauka babu. Sio Nicki yule. Yaani nisikilize, mziki ni upepo, mziki ni time, my friend. Umesoma? Umeelewa sijui? Huyu unamwona Harmonize? Unamwona Harmonize? Ndani ya miaka 7, 8, 9 mbele. Sawa bana? Sio Harmonize huyu.
Lakini Harmonize naye alisema na ngoma na Nicki Minaj. Sasa ukisema Nicki Minaj amepepea kidogo.
Nisikilize basi. Kwani kama Harmonize alisema na ngoma na Nicki Minaj, maana yake nisiongee kwamba Nicki Minaj kakauka kwa sababu bosi ana ngoma naye. Nipo kwenye ukweli hapa. Umenisoma sijui? Nipo kwenye kushona ukweli.
Kwa hiyo ngoja kwanza, Harmonize akiachia ngoma na Nicki Minaj,
Mbona umeenda kwa Harmonize hapa tupo na Mwambino?
utasema kwamba Harmonize kafanya ngoma na msanii aliyepepea.
Achana mzee. Achana mzee wa buku milionea, mweke pembeni kwanza. Iko kidume kiache kwanza pembeni. Iko kidume ndio mwenye muziki wake Afrika hapa. Iko kidume ndio mwenye muziki wake Bongo, Afrika Mashariki pamoja na West yote. Iko kidume nachokizungumzia hapa. Ndio maana Mwambino halali kitu kidogo, yeah, ndio maana ameenda kumchukua hadi huyu Mr. Nice wa wapi? Marekani. Kwa sababu tu amshtue nani?
Harmonize ashtuki na vitu vya ajabu kama hivi. Harmonize anashtuka na kina Chris Brown, ukipiga na collab Chris Brown anasema yes, blaza hapa Konki Master.
Kwa hiyo Harmonize, kwa hiyo
Umesoma sio kina Tiger wale kidogo ndio wapo kwenye moto wale, au sio bana? Akina Drake, umesoma sijui, wapo kwenye hot ndugu yangu. Umesoma sijui. Kila kwenye tuzo wapo, hao ndio wasanii. Hao ndio wasanii ambao wapo kwenye moto. Wewe unaenda kunichukulia udalulo. Why? Kwa hiyo niko sahihi na Mwijaku anachokizungumza kwamba Mwambino madini yameisha, upepo umeisha, time imekata. Anashindana hakuna matata kina Marioo. Na si umeniuliza hapa, hii Komasava imekuja kuzima, hakuna matata. Kwa nini umesema Komasava imekuja kuzima hakuna matata? Maana yake Komasava ameona huyu mtoto mbona ametoa video tu waziri, rais, mbunge, nani anaangalia? Hebu mimi ndo akaenda kumchukua yule Mr Nice. Akamweka akijua kwamba tutashawishika naye. No, bado tunamdai solo arts. No, I'm saying my friend. Alafu ndo acheze huyo Dalulo, acheze Chris Brown. Kama Single Again, Single Again imecheza na wasanii wangapi duniani? Single Again imecheza na wasanii wangapi duniani?
Sawa. Unataka kuniambia kwamba mwanamuziki Harmonize hajashtuka?
Wewe unaona Tetema?
Eh?
Unaona Tetema? Maluma aliomba collab.
Maluma.
Maluma ni Mfaransa, ni msanii ambaye ipo kwenye moto wa Ufaransa. Umenyelewa sijui? Ushanyelewa? Huku ndo mjini huku Vingola mshua enda kulala wewe. Tuongee na nani, tuendelee na interview hapa. Sawa bana. Umeshanielewa? Maluma ukienda Ufaransa pale, sawa bana, ndo Harmonize kwa Tanzania hapa.
Maluma.
Yes. Na ndo maana hata dogo alikanyaga kwenye red carpet ya Grammy. Upo? Haya, Mwambino kasha tamani hiyo ndoto. Kashafika zaidi ya BET mara mwisho ameenda kuchukua Burna Boy. Kashafika red carpet ya Grammy Mwambino. Ana ndoto hiyo. Kwa hiyo msipende kuvipamba pamba vitu wakati time imeshaisha. Wawekeni kwenye nafasi akina Harmonize, akina Marioo, akina Rayvanny ndio wasanii ambao sasa hivi wanatutoa kimasomaso nje. Alikiba juzi kati hapa ameenda kutoa kimasomaso mzee wa watu pale, ameenda kadada kaondoka na kijiji. Haya Mwambino kaenda Ureno. Ashushu shushu shushu. Hamna kitu. Lazima tuzungumze ukweli. Times o'clock. Times over, wazungu wanakuambia. Umeelewa sijui? Wana upepo wa gorofani huko unavovuma. Ukifika chini kwa upepo ukuti. Lazima tukubaliane na matokeo. Huko chini joto. Juu huko juu kuna upepo tu. Umeelewa? Lakini tukifika chini, kwa nini chini hamna upepo? Ndio vitu vinavyokuwa kwenye maisha, usitake uwe wewe tu. Time yako blaza imeisha. Sawa? Komasava ndo bai hiyo. We lia, ongea, cheka cheka, lakini mwisho wa siku tunataka solo arts. Tukuelewe kwamba huyu ndo Mwambino.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.